Bado tunaendelea na Dadas ya hapa EATV. Asante kwa wote ambao mnachukua muda wenu na mnatuma comments zenu na mnashiriki kila kipindi kinapokuwa hewani. Tunaita Jumatatu, leo tunaita Professional Monday. Sasa unawezaje kuwa serious na mtu akajua bila kumwambia? Let's say mnafanya kazi, mko kazini, unataka kumwonyesha huyu mtu uko serious bila kumwambia kwa maneno. Unajua niko serious. Au yani mtu akuone uko serious kuhusiana na kitu, kuhusiana lazima mnafanya kazi, mko kwenye biashara au vipi. Unajua niko serious bila kumwambia uko serious. Huyu mtu utawezaje kumuonyesha mtu uko serious bila kumwambia?
Unajua, ili watu wakujue wewe ni nani ni vile wewe ulivyoamua kuwaonesha wewe ni nani. Kuna namna sisi tunavyokuona wewe Mai ni kwa sababu wewe ndio umetaka hivyo sisi tukuone. Lakini beyond kuna tofauti kabisa. Kwa hiyo kuna times ambazo unatuonesha kwamba hapa sicheki. Kuna times unatuonesha I'm always anacheka. Kwa hiyo sisi tukiulizwa Mai ni mtu aina gani, direct sema Mai ni mtu ambaye anacheka, anapenda sana kucheka na watu. Kumbe kuna upande mwingine ambao hatuujui. Kwa hiyo mimi huwa kwangu mimi ili mtu aweze kunielewa kwamba I am serious, huwa siwezi kumwambia kila mtu I'm serious kwa sababu kwanza mimi ninapenda kucheka. Napenda kucheka, napenda ku make fun, napenda kuongelea vitu vya vituko vituko tucheke nini, ndo nilivyo. Lakini kuna muda nikiwa serious watu wanahisi naumwa. Yaani mtu anakuambia mbona unaumwa, mbona umekuwa mpole? Naambia nimekuwa mpole, no, I just don't feel like talking to anyone. Yaani kuna muda mwingine nikifanya hivyo mtu anahisi kama na act. Lakini mimi nina pande zangu. Kwa hiyo ili mtu aweze kuelewa I'm serious, mimi huwa naangalia sana boundaries. Tumezoeana kiasi gani? Boundaries. Kuna vitu vingine siwezi kukuruhusu ufike kuna hiyo engo. Kuna marafiki zangu wengine wananijua Najma huyu, kuna wengine wananifahamu Najma huyu. Kwa hiyo kuna kujuana na kufahamiana. It depends na wewe jinsi unavyonifahamu. Kwa hapo uliponifahamu ni kwa sababu nimeamua wewe unifahamu hivyo.
Nifahamu hivyo.
Lakini ili unifahamu mimi niko serious, nitakuonesha useriousness wangu, sina haja ya kukwambia. Yaani ukianza kunizoea taratibu utajua I am serious. Kwa hiyo mimi huwa naangaliaga tu boundaries, vitu gani vya kuzungumza mimi na wewe. Na kama ni kazini, it depends. Mimi honestly speaking, nikitokaga hapa kwenye show, Daboke huwa sinaga cha kuongea naye sana. Yaani labda kama kuna issue ya kumuomba labda ushauri na nini. She's all, yani hana haja kuniambia I'm serious, namfahamu. Yaani kuna muda namuona kwamba hapa anataka tucheke, hapa anataka yuko busy na kazi zake. Tukipitoka hapo hey hey basi. Kwa hiyo tayari umeshamfahamu hivyo, ila kumbe ana watu wake wengine ambao ukimkuta utauliza huyu ni Boke.
Story mbili tatu basi. Unamfananisha
Ehe. Kwa hiyo it's just the way umeamua kujipresent kwa huyo mtu akuone.
na kujiwekea, yani wanasema yani kujiwekea mkazo tuseme, yani kwamba mimi niko hivi. Ujue kimfano labda unataka kusoma, si ndivyo? Alafu upo na wazazi wako wanakusomesha, hauonyeshi ile kwamba nataka kusoma, yani hauonyeshi kabisa. Kwa wazazi watajua ah, huyu kumbe hayuko serious. Lakini hata kama usiwaambie mimi nataka kusoma, vile vitendo vyako unaweka mkazo katika shule, masomo unayakazania, muda wote unakuwa umeshika kitabu, atasema mtoto wetu anapenda kusoma.
Wanatuonaga kwanza hatuko serious always kwenye masomo.
Kwa hiyo mimi napenda kufanya vitu kwa mkazo zaidi, yani kama ni mcheshi, yani mimi siku zote, kwanza siku zote mimi mcheshi. Kama ni mcheshi nitacheka sana, nitajua Mai yuko happy. Lakini kama nimeboreka utaniona tu. Kwa hiyo kitu ukikiwekea mkazo, yani umekikazania hapo hapo, mtu lazima ajue kwamba hapa hapaendi.
Sasa kuna watu wengine yani wewe uko serious afu lenyewe linaleta vichekesho hivi, watu wengine sijui wakoje. Yaani mimi nakuaga nachukia.
Ndio hujamwekea mkazo na kile ambacho, yani kimfano umechukia, yani umechukia kweli. Si unaona Boke sasa hivi haongei, akae hivyo hivyo afu ongei Boke. Alafu asikuonyeshe
Au hapa tumemaliza kuongea afu akafanya haya basi tuendelee na soga nyingine. Yaani imagine, just imagine kipindi kitakapobadilika.
sasa umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo.
Facial expression. Mimi ni facial expression tu. Ukiniangalia usoni utajua I'm serious. Ukiniangalia usoni utajua kwamba niko kawaida. Ukiniangalia usoni utajua kwamba natania. Yaani nimebarikiwa facial expression. Kwa hiyo sina haja kuambia I'm serious. Ukiniangalia usoni you will know. Utajua sasa hivi Boke yuko serious, sasa hivi Boke anataka kucheka, sasa hivi Boke yuko hivi, sasa hivi yeah, only that. Wala hata sina haja kuonyesha vitendo. Yaani sura yangu tu inatosha kwa wewe kujua kwamba sasa hivi tuko kwenye nani gani, tuko kwenye mood ipi sasa hivi.
Ipi kweli?
Na most of the time nikiwa kazini mimi kwenye kazi niko very strict kwenye kazi, very strict. Then tukitoka hapo we can be, me I always tell people kwamba mi ukitaka tupatane tu twende kazi, kama tunafanya kazi pamoja twende kazi vizuri tu. Tukienda kazi vizuri tu, yani wewe tutakuwa patana, tutataniana because najua kwamba najua strength zako ziko wapi. Yani nikishajua strength za huyu ziko hapa, then tunaweza tukataniana.
Yeah.
Lakini wakati mtu mnataniana mwingine anajua Huyu si tunataniana tu. Kwa hiyo kazi haziendi.
Tunatania
Yeah.
Nope.
haziendi.
Kuna watu ambao nafanya nao kazi, tunaenda tunakunywa pombe wote, tukirudi tunafanya kazi.
Masihara mengi.
Yaani hatuko hivyo. Tukija kwenye kazi, tuko kwenye kazi, tukiwa sehemu tunakunywa pombe, tuko sehemu tunakunywa pombe. Yaani usimix the two. Sawa? Hata kama tulikunywa pombe tukalewa pamoja, lakini Jumatatu kama tuna kazi ya kufanya,
Kazi kazi.
Tupo kazini, tunaweka mkazo hapa ni kazi, tunafanya kazi.
kazi itafanyika. Kazi itaenda. Yaani yule wa kule mwingine, huyu wa huku mwingine. So most of the time watu mimi huwa wananiambia kwamba I'm very strict or very serious or nini. Kuna if you're straight na mimi kwenye kazi, yani wala hata hautaiona hiyo side. Lakini if you're like this and you like this and uko hivi, unaenda hivi, unaenda hivi, yes, utaniona I'm very strict. Lakini tena nitakuwa naongea taratibu, hapa hivi nini, hapa hivi nini, hapa hivi nini, kwa sababu mimi siamini kwenye kupiga makelele. Yani hiyo ni part ambayo sipendi, kupiga makelele. Kwa hiyo kumwambia I'm serious, yani umenikwaza sana, yani mimi kufika kwenye hiyo level. Naamini kwenye kukuambia taratibu tu ili utaelewa, lakini utaona tonation labda ya sauti yangu au utaona sura yangu, lakini nitakwambia taratibu tu kwamba hapana, hapa hapa umefanya hiki, hujafanya, kwa nini hujafanya hapa, kwa nini hivi na hivi na hivi na hivi hivyo. Sina sababu ya kukupigia makelele mpaka unifikishe kwenye level ya kukupigia makelele. I say umenikwaza sana.
Hivi sasa how do you deal with the person ambaye wewe anakuona uko serious na mnaongea seriously, afu yeye analeta masihara?
Afu anaenda masiara,
Wala hata huna haja ya kubishana na huyo mtu, kwa sababu huyo mtu ni mpumbavu, na wewe mkiendelea kubishana wote mtakuwa wapumbavu.
na wewe utakuwa mpumbavu.
Kwa kweli.
So huna haja kabisa ya kuendelea kuongea na huyo mtu.
Ili ajue kwamba uko serious zaidi kumnyamazia
Yaani ni kwamba ni kunyamaza. Yaani ni kunyamaza tu, kwa sababu kama wewe unakuwa serious alafu yeye analeta utani wakati wewe you're being serious, ni kunyamaza tu, mwache, utamwonyesha actions tu, yeye mwenyewe ataelewa, oh okay, nadhani hapa nimevuka mipaka, huyu mtu yuko serious. Huna haja kwa I'm serious, staki. Ba, ba, ba. No, no, hakuna. Yani just kaa kimya, endelea kufanya ambacho unatakiwa kufanya. Yule mtu ataisoma tu namba, atajua kwamba
Hii chata ishabadilika hapa.
wewe uko serious. Na mimi yani sijafika sehemu ambayo eti yani now kwenye career yangu sasa hivi, na nilisema 3 years ago, 3 miaka mitatu minne nyuma, nimejaribu ku practice kutokuwa aggressive sana, yani ile ba, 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 that hapana, kwa sababu mambo yanaweza yakaenda ukiwa tu taratibu. Yani mambo yanaweza yakaenda, mtu anakuona wewe jinsi ulivyo na jinsi unavyofanya vitu, anakuheshimu that way, na unaweza ukamwelekeza mtu taratibu, yani wala hata unaje kwa just taratibu, ataona tu yeye mwenyewe, ataona tu jinsi unavyo move.
kwamba huyu hataki hiki kitu.
Na watu especially, na uzuri ni kwamba watu, kwa mimi, watu ambao wanafanya nao kazi tayari washanijua kwamba Boke kwenye hili hapendi. Boke anajua tukiwa tunafanya kazi, whether tunafanya event nje au tunafanya nini nje au tunafanya live show usiku au tunafanya nini usiku, hapendi kitu fulani. Yaani hapa anajua kabisa da Boke hapa tutaki hata kumvuruga kwenye hiki. Washajua. Kwa hiyo yani sina haja hata kukwambia. Tayari ushajua. Kwa hiyo tunaenda vizuri, tunaenda vizuri. Ukitaka kunivuruga, sijui umechelewa, mimi sipendi wachelewaji. Yaani unajua tu, nimechelewa, Boke atanizingua, amechelewa. Sipendi mtu ambaye hayuko consistent, kwamba leo mtu unafanya hiki, kesho unafanya kingine, alafu kesho kutwa unafanya hiki. Yaani hauko uko hivi. Hauko hivi. Mimi na wewe hatutaenda sawa. Sipendi mtu ambaye tuko kwenye kazi unakunywa pombe. How can you kunywa pombe kwenye kazi? Unadhani mimi sipendi kunywa pombe? Mimi napenda, lakini sinywi pombe nikiwa kazini.
Kila kitu kina wakati wake na sehemu yake.
Yeah.
Unaelewa? Eh? It doesn't matter tunafanya concert. Sijui unaelewa, tuko kwenye concert, tunasimamia concert. Tuko kazini ndugu yangu. Hata kama mazingira yako pale yana pombe everywhere, tuko kazini ndugu yangu.
Tumalize kazi kwanza.
Maliza kazi. Tukimaliza pale tunagonga cheers pamoja. Unaona? Yaani kwa hiyo hivyo sina haja ya kukwambia. Yaani you would see.
Waswahili wanakuambia usome alama za nyakati.
Soma alama za nyakati. Alafu yeye ndio sasa mimi mtu ambaye anapenda kufanya kazi, mtu ambaye yuko straight hivi, yani mshikaji wangu, anakuwa mshikaji wangu kwa sababu napenda. Alafu especially for young people nikiwaona kwa sababu najiona mimi kwa jinsi nilivyokuwa mdogo na nilikuwa nafanya kazi, so I'm like very inspired. I'm like, kama mtu ni mdogo alafu anakuwa na professionalism fulani hivi kwenye kufanya kazi, inani inspire sana kwa sababu nasema kama ameanza sasa hivi, you can imagine in 10 years atakuwa amefika wapi. So nakuwa najifunza kuwa rafiki na yule mtu, yani kwamba ni muinspire kwenye ile journey yake ambayo anaenda. That's me, that's what I like. Na I think kwamba in my career I've inspired so many people. So na bado I look forward to kuinspire zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo utaniona tu sura yangu, sina
Facial expression
Kuna binti mmoja hivi ndo nilimuona, yani huyo kwanza hayuko serious na shule, elimu haipendi, kamaliza form 4 mwaka huu, lakini tayari kashapiga tattoo mkononi.
haja ya kukuonyesha.
Alafu ukimuuliza unachora tattoo, matokeo akitoka umefaulu? Ai! Yaani sidhani kabisa kama nitafaulu.
Ajioni. Yaani huyu anakuonyesha jinsi gani kwamba hahitaji kukuonyesha matokeo.
Hajikuti tu kwenye hayo matokeo.
Hasa naye kwa nini ameenda kuiweka mkononi sasa?
Amekupa matokeo.
Yaani kaweka mkononi kabisa, ina maana hana hata lile wazo kwamba nitafaulu.
Yes.
Hana.
Ajioni shule.
Tumeuliza watu, unamwambiaje, unawezaje kumwonyesha mtu kwamba uko serious bila kumwambia? I am Shezo. I am Aisha Enzo, nadhani ndio jina lake. Anasema kila mtu anamchukulia mtu kwa jinsi anavyomjua. Anasema kama mmezoeana na kucheka all times, haujawahi kumkasirikia au something, hawezi kukuona uko serious. But kama ni mtu mmekutana naye papo hapo, hata ukikaa tu kawaida, anaweza kusema huyu mtu yupo serious. Hamilton anasema kwamba ni kufocus tu katika fighting zako kwa lengo la kufikia ndoto zako. Lakini Shabi Shaban anasema haina hata haja ya kumwambia, ila nikiwa serious na kile unachofanya nadhani nijibu tosha. Teddy anasema mimi nikiwa serious hata sura yangu inabadilika, so mtu anaweza aona tu kwa kuniangalia usoni, huyu kama mimi. Mwanasia anasema kwamba kuwa serious hakuna kucheka wala tabasamu full mnuno. Miss Everything anasema kwangu inategemea nimezungukwa na watu wa aina gani. Calv anasema mind your business, talk less na majibu yako yasiwe na explanation, yani short and clear. Sometimes body language inasaidia, like talking with direct eye contact. Yani anasema body language, kweli body language na facial expression inasaidia sana mtu kuonyesha kwamba yuko serious.
Inasaidia.
And kusema hivyo, mimi kuna rafiki zangu wa karibu sana, nusu yao nafanya nao kazi, umeelewa eh? Na tunafanya kazi na ukitukuta eti tuko hawa ni watu ambao tuna share vitu vingi sana, unaelewa, tunajuana kwenye situation zote, umeelewa? Nafanya nao kazi na tunajuana kwamba hapa yani tumeweka boundaries tayari, hapa tuko kwenye kazi, Boke unatakiwa kufanya kitu fulani, hapa uko kwenye, yani tunajuana yani kwamba hapa kwenye kazi, huku kwenye ushoga, umeelewa eh? Yani we separate, yani hamna haja hata kuuliza kwamba kuchukuliana poa, hakuna. And that's how it's supposed to be. Kuna watu ambao wanadhani kwamba mkiwa marafiki na wana make that mistake kwamba mkiwa marafiki kwamba sisi mashoga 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 yani kwenye kazi hatutakuwa serious kwa sababu sisi mashoga tunajua, yani tunajuana. Ni kama ukiwa na mpenzi wako mnafanya naye kazi kwamba kazi haitaenda serious, ndio? Kwa sababu mmeshaonana maungo huko, mnapumuliana pumzi huko.
Hata nikiharibu ile si mpenzi wangu
I should
Na
kwa fresh tu.
not be like that yani.
kazi haziendi.
Lazima boundaries ziwepo. Soft Plus inatupa nguvu zote kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa. Soft Plus pamoja na Coca-Cola, hawa ni wadhamini wakubwa wa Dadas kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa, EastAfricaTV saa 5 kamili asubuhi. Tulikuwa nawaambia Soft Plus inakupa pedi 8 ndani kwenye ile box lake ile hapa tunaambiwa flexible fun, lakini ndani kuna pedi 8, kuna panty liner 2 ambazo wewe ni hizo ni bonus tu. Panty liner unazivaa wakati umemaliza hedhi au pale mwanzoni mwanzoni unaona kama natarajia kama naona inakuja, kama naona inakuja, kwa hiyo unatumia panty liner. Lakini pedi ziko 8 na panty liner 2. Kwa hiyo yani hii inakutosha yani kabisa da, na ukitumia hizi super yani kabisa ni una haja hata pakti nyingine, pakti hii moja yani inakutosha. Wale wabana matumizi wale, hii inatosha kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo Soft Plus kama unataka hapa Dar es Salaam, makao makuu yako pale Mnazi Mmoja, gorofa la Ushirika, gorofa namba 8, jengo la Ushirika gorofa namba 8, lakini mikoani inapatikana sehemu mbali mbali, mikoa yote ya Tanzania. Namba ya simu unaweza kupiga 0625 500700 au 0743 200500. Jamani, hizi namba za Soft Plus tunazozitoa hapa ni kwa ajili ya kama unataka kuwa wakala, kama unataka kununua, kama unataka information zozote kuhusiana na Soft Plus, hizo ndio namba za kupiga. So unapiga simu hii ya Soft Plus unauliza naomba kuongea na Boke. Hii namba sio ya Boke. Au sijui unapiga hii namba ya Soft Plus tunakupa hapo, unasema oh, hapa topic ambayo tulioiongelea, unaanza kuchangia topic. Hii namba sio ya kuchangia topic jamani, hii namba ni ya Soft Plus. Kama wewe unataka Soft Plus ndo unapiga, kama unataka maelezo ndo unapiga, sio namba ya Dadas. Tafadhalini sana. Oh, Najma jamani, namtafuta mimi Najma popote alipo, namuomba jamani, naomba namba yake.
Jamani.
Hizi sio namba hizo. Naenda mapumziko, tukirudi tutakuwa na mtukati.